Mũnene ũkuga atĩa ciĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027, nĩ mwĩharĩirie?
Mimi sitaki, siku hizi siongeangi mengi. Na najaribu saa kukaa on point, sio, hapana. Unajua sasa wataenda watanichukua wapindue ingine. Lakini ya muhimu, chama chetu cha Jubilee kutoka mwanzo lengo letu lilikuwa tujenge chama cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote, chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini Kenya yote ikisonga mbele, wananchi wakiwa pamoja na wakipendana kama ndugu na dada. Na nyinyi mnajua hata kazi ambazo tulikuwa tukifanya wakati tulikuwa na nafasi ya uongozi wa taifa hili letu la Kenya, lilikuwa linalenga kila kona ya jamhuri yetu ya Kenya. Hakuna pahali ambapo hatukujenga mabarabara. Hakuna pahali ambapo hatukuweka stima. Hakuna pahali ambapo watoto walikuwa wanasemekana wamekosa kuenda shule kwa sababu hawana karo. Watoto wetu wote primary na secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu. Na hiyo ndiyo njia ya kuinua hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, la, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wanajubilee kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyo mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote. That is the only thing that is important. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameende. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana, njoo uambie Wakenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi, na tunataka sisi iwe chama chetu cha Jubilee ndicho kitapatia Wakenya wote bila kubagua nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndiyo lengo letu, na hiyo ndiyo nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho, na ndio zile shida ambazo zilitokea hapo awali, watu kuwa wanauza matikiti na mfuko kulingana na ile pesa wamepewa. Hiyo system imeisha. Transparency itakuweko in all the processes that we shall follow. Na mtu kama ni kiti unataka, wenye viti ni hawa, waongeleshe na uwaongeleshe vizuri. Ama ni namna gani? Tumekubaliana wenzangu? Na mimi nitajitolea sasa, kwa sababu tumesema tunataka kuanzisha recruitment drive, kuanza kuzunguka mashinani kila area, tupatane na nyinyi, tuongee pamoja na nyinyi, na ndio pamoja tujue mwelekeo wake wa kesho. Tumekubaliana wenzangu?
Sisi tuwe watu wa amani. Sisi tusiwe watu wa kuchafua na maneno ambaye hayastahili. Sisi tusiwe watu ya matusi. Sisi tuwe watu wa kueneza upendo, amani na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Na najua tukiwa hivyo, tukiungana na wengine, Mungu ndio anajua barabara ambayo ametupangia tukielekea huko mbele. Kwa hayo machache na mengi, mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu alinde chama chetu, Mungu alinde wananchi na nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana. Thank you very much.
The next president of this country is none other than Stephen Kalonzo Musyoka. And if he won't make to be the next president, he will be the candidate for the mountain. So we will be voting for Kalonzo Musyoka, whether he wins or not. That's not our business. Our business is to vote for him to the last man. And this will happen. We won't be voting for Matiang'i. Anybody who was pegging their hopes on Matiang'i presidency, he could be maybe made presidency by Raila or some other quarters, but not the Mulima Nation. We won't be voting for a lazy politician who is entitled. He doesn't even have a political party. He doesn't have a communication team. He even doesn't have a microphone. He doesn't have an official photographer. All he has is ambitions. Yeah? We won't be voting for him. We shall be voting for Kalonzo Musyoka. And this was even prophesied by our late prophet John D. Matthew. And he said, even long after I'm dead, my bones will sing and say, I will stand with you, Muthoniwa. And this is the time. And I believe a lot of us who come from the mountain know that song. Yeah? And this is the time. We are voting for Kalonzo Musyoka. We don't care who the deputy will be. Maybe you can give that to Matiang'i or Super CAS or something, or how many slots he will be giving us. That's none of our business. Our business is who is the next president, and that person is Kalonzo Musyoka. And he's one of us, by the way. There is no difference between Kambas and Kikuyus. The difference is political, and it has been used by politicians for so long to bring division. But we are the same people. We are the same people. I can't gossip a Kamba, and a Kamba can't gossip a Mkikuyu, because half of their language is ours and half of their language is ours. That's how we are. And this time we are getting the seat back to the mountain through Kalonzo Musyoka. Like it or hate it, this is the truth. This is what we are doing.
Au nĩ chonjo kabisa. Rĩu kwa Politics Kenya nĩwakĩigua retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta auga kĩama kĩa Jubilee gĩokĩra rĩu no nginya gĩgĩkinye kũrĩa macinani, ĩni gũgĩthiĩ gũcemania na Wanjikũ Kenya yothe, nĩgetha 2027 ĩgĩkuhĩrĩria magakorwo makĩigĩrĩra ũrĩa ũgagũkorwo akĩrun president wa gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Like video ĩno mwana witũ na ũgĩsubscribe wakinya gũkũ rĩa mbere,